Na huku taifa likiendelea kusubiri matokeo kutoka kwa tume ya uchaguzi IEBC, wakazi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameendelea kusubiri kwa hamu kuu. Tangia Wakenya waingie debeni mnamo tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022, bado tume ya IEBC haijatoa taarifa rasmi kuhusiana na matokeo ya kura ya urais. Elvis Kosgei na hisia za wakaazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, Wakenya walijitosa kwenye vituo vya kupiga kura katika kaunti 47 ili kuyafanya maamuzi ya kuwachagua viongozi wao. Japo matokeo kwenye upeo wa ugavana, useneta, ubunge na uwakilishi wadi tayari yametangazwa, bado kipute cha urais kipo chini ya mbawa za mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati.
Na ngoja sana, tumengoja sana Chebukati, hebu harakisha hii maneno. By Monday sisi tunataka tusherekee kwa hii barabara. Tunamngoja sana, harakisha. Please, Chebukati.
Wito wangu waharakishe hii maneno tuweze tupate kiongozi na tuendelee na kazi yetu katika mji wa Eldoret.
IEBC waharakishe hii maneno, watangaze haraka haraka, mwenye Mungu atatupea akuje atuongoze. Sasa hiyo ndio tunaomba, kama ni baba ni baba, kama ni Arap Samoei ni Arap Samoei.
Japo IEBC imewataka Wakenya kuwa na subra pamwe na utulivu, wakazi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wanahisi kwamba ngoja ngoja imeumiza matumbo.
Hamu sana kwa sababu tulipiga kura Jumanne na tukaenda nyumbani, tumesubiri tukingojea hayo matokeo.
Mwenye atashinda aita Raila Amolo Odinga ama William Samoei Ruto, the president mwenye atakuja kwa hii Kenya, mwenye atatuongoza mzuri. Si hatuna haja hii maneno yote nakuja watufanyia maneno ya uchumi ishuke.
Wananchi warudi kazi, kwa sababu isiwe vitisho kwamba kutakuwa na mambo yeyote, lakini tunahakikisha kwamba kama sisi watu wa Eldoret mambo ni shwari.
Halikadhalika, mchakato wa uchaguzi umeonekana kuwa na athari kwa biashara na hata utendakazi wa wakazi mjini Eldoret.
Sasa kazi yetu ya pikipiki imerudi chini na sisi wenyewe tunategemea hiyo kazi. Sasa kazi yetu hatuoni customers. Customers ni kama walienda reserve na wanangojea matokeo, so sisi tunaumia.
Ni mwendeshaji taksi katika mji wa Eldoret Town. Ingawa kazi ya taksi imedhoofika kibiashara, hakuna customer. Ingawa tunashukuru Mungu kwa amani nchi.
Sasa hiari na muktari ya kipute cha urais imesalia chini ya kwapa la mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, siku 5 baada ya Wakenya kushiriki uchaguzi, bado wamesalia bila kufahamu matokeo ya kura za urais. Hili limeonekana kuwatia tumbo joto wakazi katika mkoa wa Nyanza ambao sasa